Naomba niwakaribishe katika mkutano huu ili tuweze kujadili na kushauri na kupitisha agenda zilizo mbele yetu kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa wilaya Ngorongoro. Karibuni sana. Waheshimiwa madiwani waalikwa wote, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukutana na wawakilishi wa tarafa ya Ngorongoro ili kusikiliza changamoto zinazotukabili wana Ngorongoro. Hakika kikao kile kimezaa matunda, maana ukarabati wa miundombinu mbalimbali ndani ya tarafa ya Ngorongoro sasa unaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, katika kipindi hiki tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo uchaguzi ulikwenda vizuri katika vijiji vyote 65, vitongoji 242 vimepata viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa 100%. Unaweza ukajipongeza. Niwapongeze timu ya mkurugenzi na wataalamu wote kwa kusimamia uchaguzi huu kwa uwazi na umakini wa hali ya juu kabisa. Hongera sana mkurugenzi na timu yako ya uongozi wote ambao mlifanya kazi hiyo. Pia tunakupongeza sana afisa uchaguzi na timu ya mkurugenzi. Hongereni sana. Mbali na uchaguzi mkuu, tumekuwa na zoezi la uandikishaji orodha ya wapiga kura ambapo tumejiandikisha kwa 112% wilaya Ngorongoro. Hapa napenda kuwashukuru wananchi kwa kujitoa kwa wingi kujiandikisha ambapo kitaifa tumeshika nafasi ya tatu. Asanteni sana wananchi wa wilaya Ngorongoro, asanteni sana wataalamu na waheshimiwa madiwani, pongezi sana. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, kwa upande wa miradi ya maendeleo, fedha zote zinazofadhiliwa na serikali ya Tanzania pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri zimeshapokelewa na fedha za miradi inaendelea kupokelewa. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, kwa ushirikiano tulionao wana Ngorongoro katika kipindi cha Julai hadi Disemba 24, halmashauri imefanikiwa kukusanya mapato kutoka vyanzo mbalimbali jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 226 laki 894 na senti 134, sawa na 62% ya makisio ya makusanyo kwa mwaka wa 2025. Tunaenda vizuri katika ukusanyaji wa mapato, ila niwaombe wataalamu tusibweteke na mafanikio haya, tuendelee kuongeza bidii katika ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuziba mianya yote ya upotevu wa mapato ili tuweze kufikia lengo la makusanyo na hatimaye kufikisha huduma iliyokusudiwa kwa wananchi wote wa wilaya Ngorongoro. Katika kuimarisha uchumi wa halmashauri na wananchi mmoja mmoja, tumeendelea kutenga fedha za mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo jumla ya shilingi milioni 193 zimetengwa. Ni wasii wananchi wenye vigezo kuchangamkia fursa hii.